Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hatimaye kuja mahala hapa kwa ajili ya kumwomba yeye atutatulie shida zetu. Basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zilivyo nia zetu, lile tunalotarajia liwe, tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, kama tulivyokuwa tukitangaziana ya kwamba tarehe 31 tutafanya dua hapa ambayo inakwenda kwa anwani dua ya mafundo 12. Inaitwa dua ya mafundo 12 kwa sababu imepangwa kwa milango 12, lakini pia kila mlango mmoja unakwenda kushughulikia matatizo ya mwezi mmoja. Hivyo basi milango 12 ni hesabu ya mwaka mzima. Lakini dua hiyo inahusika na nini? Dua hiyo inahusika na kufunga uadui ambao huenda umekuwa nao miaka nenda rudi. Unaufunga na kuuzuia na kuweka ngome ili usiendelee mwaka 2023. Lakini pia dua yenyewe inahusika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue mafanikio ya mwaka 2023 ili uweze kuandika historia mpya katika maisha yako. Ndio maana wanawazuoni wakaipanga dua hii kwa milango 12. Na dua hii inatokana na khawasil Qur'aniyya, siri zilizojificha ndani ya Qur'ani, na hasa hasa zile sura mbili ambazo zinafahamika kama muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Lakini pia dua zenyewe zimezalika kutokana na adhkari mbalimbali pamoja na aurati mbalimbali ambazo ni maathurati ani nabii sallallahu alaihi wasallam, zimepokelewa na kunakiliwa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo dua ya tarehe 31 itawahusu wagonjwa wote wenye matatizo ya kibiolojia, lakini pia yale matatizo yanayosababishwa na uchawi au mashetani au husuda na vijicho. Na siku zote nimekuwa nikifundisha ya kwamba uchawi upo. Ukimsikia mtu anakwambia uchawi haupo, huyo hayajamkuta. Siku yakimkuta ndio atajua uchawi una madhara gani, uchawi una hatari zipi katika maisha ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sifa zake, asdaqul qailin, ni mkweli zaidi ya wote. Sasa ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anathibitisha ya kuwa uchawi upo, kati ya wewe na Allah nani mkweli? Allah Subhanahu wa Ta'ala mkweli. Tukitazama katika surati Al-A'rafi, surati Taha, surati Al-Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza visa vya wachawi na madhara ya uchawi. Na katika surati Al-Baqara Allah akasema, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Nabii Suleimani hakukufuru, bali wachawi ndio waliokufuru, mashetani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba Mashetani walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Leo atokee mtu aseme uchawi haupo, huyo hayajamkuta, lakini yakimkuta wallahi anaweza akalia kile kilio cha kusaga meno, kwa sababu hajui apite wapi ili aweze kujinasua na matatizo. Afadhali ya wewe unajua mahala pa kuyapeleka matatizo yako, kwamba lolote likinifika mimi ninakwenda kwenye dua. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua ya tarehe 31 Jumamosi ijayo tuweze kushiriki vyema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum, kahifadhika na madhambi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuhakikishia ulinzi aliposema wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kutokana na watu. Allah amehakikishiwa ulinzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume amehakikishiwa ulinzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kuhakikishiwa ulinzi mtume, bado mtume alirogwa, na kule kurogwa kwake mtume ndio ikawa ni sababu hata ya wanawazuoni kupata dua hii yenye mafundo 12. Kwa hiyo alirogwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili sisi tupate silaha. Tunaambiwa tukio la mtume kurogwa ni tukio sahihi, ni tukio ambalo limethibiti kwa mujibu wa kitabu na sunna. Tukianza na hadithi sahihi kabisa inayopatikana katika Sahihi Muslim, anna rajula min al-yahudi, kwamba kuna bwana mmoja wa Kiyahudi yudaa Bilabidi ibn al-A'sam, anayefahamika kwa jina Labidi ibn al-A'sam. Yahudi huyu sahara nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimroga mtume. Wa dhalla an-nabiyyu mutaathira, na mtume akaathirika na ule uchawi. Washtaka lidhalika ayaman, ikawa anashtakia maumivu ya uchawi masiku mengi. Hata annahu rubbama kana yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala shay'an min umuri dunya wa lam yaf'alhu, mpaka ilikuwa inamfananikia mtume anadhani huenda amefanya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia na hali ya kuwa hajafanya. Tazama uchawi namna unavyoweza kumchanganya mtu. Yaani mtume ikawa inamfananikia kama vile anafanya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia, kumbe hajafanya. Sasa ikiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amerogeka, seuze mimi na wewe, lazima tufike katika vituo vya dua, lazima tumshtakie Mwenyezi Mungu matatizo yetu, lazima tuwe na imani na yakini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuondosha matatizo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtakia matatizo kwa muda mrefu, hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye vipi. Fajaahu Jibrilu alaihi salam, Allah akamtuma Jibril. Jibril akashuka kwa Mtume. Jibril alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na baada ya kukuroga amekufunga. Yaani mtu unaporogwa alafu ukafungwa, ndio msemo mwingine tunasema umerogwa na ule uchawi ukarogwa, maanake kakurogwa hafa kukuacha hivi hivi kakufunga. Sasa Jibril anamwambia Mtume, ya Muhammad, inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na amekufunga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anauliza, uchawi uko mahala gani? Anaambiwa fi bi'ri Dharwani, uchawi uko katika kisima kinachoitwa kisima cha Dharwani. Basi pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamka asubuhi, akawatuma masahaba wake wakenda mpaka katika kisima kile. Ndani ya kisima wakakuta jiwe kubwa. Chini ya lile jiwe wakakuta hirizi yenye mafundo 11. Na hapa ndipo unajulikana uchawi wa mafundo. Tukizungumza uchawi wa mafundo, mtu mwingine anadhani labda tumebuni. Hirizi ilipotolewa kisimani ikakutikana, Ina mafundo 11, ikapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofikishwa kwa Mtume, Mtume hakujua afanye nini. Matatizo bado yapo kwa Mtume, ule uchawi bado upo. Na hapa siku zote huwa anasema kuutoa uchawi mahala ulipozikwa au kuutoa uchawi mwilini kwa njia ya kumtapisha mgonjwa au kumfanya aende sana haja kubwa au haja ndogo, sio sababu ya kumtibu huo uchawi. Mpaka ule uchawi utenguliwe, usiendelee kufanya kazi. Uchawi umeletwa mbele ya Mtume, Mtume bado mgonjwa. Ndipo pale alipokuja tena Jibril alayhi salam akiwa na muawadhataini, sura hizi mbili, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Aya hizi, sura hizi mbili ukizichanganya unapata aya 11. Kwa nini ni aya 11? Kwa sababu hirizi yenyewe au uchawi wenyewe ulikuwa una mafundo 11. Ndio maana na sura zimekuja zikiwa na aya 11. Hii inamaanisha nini? Kila aya moja ikisomwa inakwenda kufungua fundo moja la kichawi. Kwa hiyo iliposomwa qul a'udhu birabbil falaq, fundo moja likafunguka. Min sharri ma khalaq, fundo la pili likafunguka. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, fundo la tatu likafunguka. Wa min sharri nafathati fil uqadi, fundo la nne likafunguka. Wa min sharri hasidin idha hasada, fundo la tano likafunguka. Kisha ikasoma qul a'udhu birabbin nas ambayo ina aya 6, mafundo mengine 6 yakafunguka, mafundo 11 yakafunguka. Tunaambiwa faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kaannaha nashata min aqal, Mtume akasimama akiwa mzima kama hakuwa na maradhi. Kwa nini? Ulitolewa uchawi mahala ulipokuwa umewekwa, lakini pia ukatenguliwa. Hivi ndivyo tunavyokwenda kufanya tarehe 31 Jumamosi ijayo, tusemeni insha Allah. Unachotakiwa kuandaa, andaa kitambaa cheupe cha mita 1, kisha utakata kamba inayotosha kufunga mafundo 12. Lakini pia njoo na mchanga ambao ni mkavu, utakuwa umeweka kwenye chombo chako maalum, kama ni kopo, kama ni sahani, kama ni karatasi, namna utakavyokuwa umeuhifadhi. Tarehe 31 siku hiyo ya Jumamosi tutaifungua dua. Baada ya kuifungua dua kwa kusoma surati al-Fatiha na zile sura za utangulizi na kumtakia rehma Mtume na kuleta tahalili na kuleta istighfari, kishamalizika ufunguzi, tutaanza kusoma mlango wa kwanza. Tukiumaliza ule mlango wa kwanza, tutakupa fursa ya kunuia, lakini kabla ya kunuia utafunga lile fundo moja la ile kamba ambayo umechana kutoka kwenye hiyo mita moja. Ukishafunga lile fundo la kwanza, kuna maneno ambayo unatakiwa uyaseme. E Mwenyezi Mungu, kusudio langu mimi sio kufunga kamba, bali ninaufunga uadui uliodumu kwangu mimi mwaka 2022 na hata miaka iliyopita. Ninaufunga uadui huu usiendelee tena mwaka 2023, kwani mwaka 2023 nataka uwe ni mwaka wa mafanikio kwangu mimi. Nifanikiwe katika biashara, nifanikiwe katika ndoa, nifanikiwe kwenye kazi, nifanikiwe katika milango yangu ya ahadi. Utataja yale mambo ambayo unataka Mwenyezi Mungu akufanyie mwaka 2023. Ukishamaliza kuyasema maneno haya, utatemea hiki kidole cha shahada, utatemea mate, kisha utapeleka pale kwenye mchanga, utagandamiza. Kabla ya kukinyanyua kidole, utasema maneno haya, na maneno haya akayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Yanapatikana katika Sahihu Muslim na Sahihu al-Bukhari, na mwanawachuoni Ibn Qayyim Jauzia rahimahullah ameyaweka kwenye kitabu kinachoitwa Atibu Nabawi. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume. Yoyote aliyokuwa anakwenda kwake ameshtakia matatizo, alikuwa anatemea mate kidole, kisha anaweka kwenye mchanga. Akishaweka kwenye mchanga, anazungumza maneno gani? Anasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Maana yake bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dina, na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu, au hutatua shida za mmoja wetu kwa idhini ya Mola wetu. Kishamaliza kutamka maneno haya, Mtume alikuwa ananyanyua kile kidole kikiwa na mchanga na mate, anampaka yule mwenye matatizo, na watu wengi walikuwa shida zao zinaondoka. Kwa hiyo ukishamaliza kusema maneno haya, utapaka kwenye lile fundo, kisha tutasoma mlango wa pili, utafunga fundo la pili, utafanya hivyo hivyo. Tutasoma mlango wa tatu, tutafunga fundo la tatu, utafanya hivyo hivyo. Tutakwenda mpaka milango 12 itamalizika. Ikishamalizika milango 12, na wewe utakuwa umefunga mafundo 12. Kisha dua itasomwa tena upya kwa nia ya kufungua. Na ukifungua utasema sifungui kamba, bali ninajifungua uchawi, mafundo ya kishetani, hasadi na vijicho, na yafungua pia mafanikio ya mwaka 2023. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mlango wa kwanza utafungua, wa pili utafungua, mpaka milango 12 itamalizika na utakuwa umefungua mafundo 12. Kishamalizika ile kamba itakuwa huru, na wewe utamuomba Allah uwe huru na matatizo kama ambavyo kamba imekuwa huru. Hapo sasa unatakiwa upate dawa yako ya mafundo 12, ambapo siku hiyo itauzwa kwa sadaka shilingi 10,000 na utapatiwa Zaitun Nur bure mafuta haya. Utaondoka nyumbani ukiwa na vitu vitatu: ukiwa na dawa ya mafundo, ukiwa na Zaitun Nur, lakini pia ukiwa na ile kamba ambayo umetumia kufunga na kufungua. Ukifika nyumbani, vitunze vile vitu mahala pazuri. Usiku utakapoingia, andaa maji kwenye chombo yanayotosha kuoga mwili wako mzima. Ukishaandaa yale maji, tumbukiza ile kamba ambayo ulitumia kufunga na kufungua. Kisha chukua dawa ya mafundo kidogo, weka kwenye hayo maji, maji yafunike vizuri. Utangoja mpaka saa 6 kasoro dakika 5. Naporudia rudia somo hilo, si mpumbavu wala si mjinga. Watu wengi wanafanya ndivyo sivyo, ndio maana hawafanikiwi. Ndio maana tunarudia rudia. Huenda katika kurudia rudia wapo watakaoelewa wakafanya kama tutakavyowaelekeza na watafanikiwa inshallah. Ndio maana tunarudia. Kwa ukisharoweka kamba ile, umetia na ile dawa ya mafundo 12, yale maji utayafunika. Utangoja mpaka saa 6 kasoro dakika 5. Ikishatimia saa 6 kasoro dakika 5, utaanza kunuia, e Mwenyezi Mungu, sikusudii kuoga maji wala dawa, bali ninajifungua na mafundo ya kichawi ambayo nimedumu nayo mwaka 2022 na miaka iliyopita. Najifungua na ninayafungua mafanikio ya mwaka 2023. Nataka mwaka 2023 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Utanuia kuanzia saa 6 kasoro dakika 5. Zikibaki saa 6 kasoro dakika 2, unatakiwa uanze kuoga. Kwa nini kasoro dakika 2? Zoezi nusu linatakiwa lifanyike mwaka 2022, lakini likamalizikie mwaka 2023. Kwa hiyo zoezi litamalizika kama saa 6 na dakika 2 hivi mwaka 2023 umekushaingia. Ina maana hapa wewe unajitibia kwa njia ya kuvizia, kama ambavyo huenda uchawi wako umefanywa kwa njia za kuvizia.
Na ukijitibia kwa njia ya kuvizia, majibu yake huwa ni haraka sana, kwa sababu kuna hawasi ambazo zimejificha, kuna siri nyingi zimejificha kujitibia kwa njia ya kuvizia, kama ambavyo mchawi naye anaitakidi kwamba kuna siri nyingi ambazo zimejificha anapokuroga wewe kwa njia ya kuvizia. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi muhimu kuliko unavyofikiria. Ukishamaliza kuoga, umekauka, jipake haya mafuta yanayoitwa Zaitun Nur. Jipake mwili mzima. Ukishajipaka, unaweza kukaa na wenzio, mnapiga story. Kama unakwenda kulala, wewe nenda kalale. Lakini kesho yake asubuhi, sasa Jumamosi kama ya leo, utakuja hapa kwa ajili ya dua. Hizi dua zinashirikiana, kwa sababu mchawi huwa anavizia mwaka unapomalizika anafanya mambo yake, na mwaka unapoanza anafanya mambo yake. Kwa hiyo Jumapili asubuhi ya tarehe 1 usiache kuja, ni muhimu sana. Utakuja kwa ajili ya kushiriki dua unur, na imeitwa hivyo kwa sababu aya zote zinazozungumzia nuru zilizomo ndani ya Qur'ani zimewekwa kwenye hiyo dua. Kwa hiyo ni dua muhimu sana ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na siku hiyo tutakuwa live kupitia Abu Jadawi Online TV, pia tutakuwa live kupitia Zainab Online TV. Na kuna watu wameomba watashiriki, wapo nje ya nchi. Kwa hiyo wengine watashiriki kupitia online zetu na wengine tutawaunganisha WhatsApp, watashiriki pia katika dua hii. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza wewe mkazi wa Mwanza ushindwe kuthamini, watu walioko nje ya nchi watathamini jambo hili, sababu wanajua kwamba mambo haya yapo. Kwa hiyo muhimu tujiandae na siku hizo mbili, Jumamosi saa 8 mchana mpaka saa 12 na Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Haya ndio ambayo nilikuwa napenda nikuelezeni. Naona leo watu si wengi wamekwenda kusherehekea sikukuu, lakini sikukuu iliyokuwa nzuri ni kuja hapa katika dua, sababu Allah anaweza akakusaliti na mabalaa hata sikukuu usione kuwa ina maana, kwa sababu silaha kubwa ni kunyanyua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena utakuta wengine hata si Waislamu na wewe kwenda kusherehekea, ajabu ya Rahman. Lakini wapo ambao sio Waislamu lakini wamekuja kwenye dua, wanajua umuhimu wa dua, wanajua kwamba sikukuu haiwezi kwenda vizuri bila nini? Bila dua. Kwa inshallah, kabla sijaingia kwenye dua, pamoja na uchache wetu, sisi ada hatuwezi kuiacha. Ada hii ni ada, hatuwezi kuiacha. Ni kama vile hospitali ya Sekou Toure au Bugando, wagonjwa wapatikane, huduma itaendelea; wakosekane, huduma itafanyaje? Itaendelea. Hapa tuna mafuta ya ngamia, lakini pia tuna maji ya mrehani na tuna ile green powder. Tunakusudia kwa wale ambao watakaojaliwa kutuchangia shilingi 10,000 tuwapatie. Mafuta ya ngamia nadhani mnajua faida zake katika kutibu maradhi na kuondosha vifungo, nuksi, kung'arisha nyota, tuliyazungumza sana. Lakini pia green powder na nyinyi wenyewe mnajua faida zake. Maji ya mrehani, aya zote za kubatilisha sihiri zimeingia humo, aya za kung'arisha mwili zimeingia humo, aya za kufungua mafundo zimeingia humo. Ni shilingi 10 tu, shilingi 10,000 tu na kupatia dawa tatu. Kwa hiyo inshallah, kabla hatujaendelea mbele, hebu njoeni mpate hizi dawa ili tuweze kuendelea mbele. Pamoja na uchache wetu, ada lazima iendelee. Hiki ni kituo cha tiba, tufanye haraka, na kama hampo tuingie katika zoezi linalofuata. Ni shilingi 10,000 tunapata dawa tatu hapo, utapata maji ya mrehani. Kama hatupo basi tuingie katika dua. Kama hatupo, maji ya mrehani kwa wale wenye shilingi 2,000 waje wachukue. Hizi dawa zitarudi kwa sababu mmepona na matatizo yenu yameisha, kwa hiyo hamuhitaji tena. Sasa tunarudisha hizi dawa, wenye kuhitaji maji ya mrehani waje wachukue.
Nurihi, mfano wa nuru yake, kamishkati, ni kama vile tungi. Fiha misbahu, ndani yake kuna taa. Almisbahu fi zujaja, taa lenyewe liko kwenye kioo. Azujajatu kaannaha kaukabun duriyu, kioo chenyewe kinang'aa kama vile nyota ya duriyu. Yuqadu min shajaratin mubaraka, iliyowashwa kwenye mti uliobarikiwa. Zaituna, mti wenyewe wa zaituni. La sharqiyatan wala gharbia, sio mti wa mashariki wala sio mti wa magharibi. Yakadu zaituha yudhiu, yanakurubia mafuta yake kuangaza. Walau lam tamsasuhu nar, hata kama hayajaguswa na moto. Nuru ala nuri, ni nuru juu ya nuru. Yahdi llahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye kwa nuru yake. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Haya maneno tumeyaandika kwa zaafarani, pia tukachanganya majiwardi na miski na maji ya mrehani. Ikiandikwa aya hii ukaitumia kuoga, ukaitumia kupaka, ukatumia kudekia, kwanza kama kuna mikosi huwa inaondoka, lakini pia kama nyota yako imefifizwa huwa inang'ara. Ndio maana siku zote huwa nakwambieni Qur'ani hii tibyana likulli shay'in, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi wa kila tatizo, ni ufumbuzi wa kila jambo. Sasa leo mtu utamkuta anafanya ubakhili, shilingi 2000 tu anakosa vitu muhimu kama hivi. Sio maji ya mrehani peke yake, kuna aya za Qur'ani zimeingia humo. Lakini pia Nabiullahi Yusuf alayhi salam tunaambiwa alikuwa ni mzuri. Yaani Nabiullahi Yusuf alikuwa ana uzuri asilimia 99. Alikuwa ana asilimia 99 za uzuri. Asilimia 1 ndio inasemekana tulipewa sisi wengine. Usifanye mchezo mpaka Zulekha kutaka kumbaka Yusufu si mchezo. Na wale kina mama walioalikwa na Zulekha wakakata mikono yao kwa kumshangalia Yusufu. Na wakasema Mwenyezi Mungu anasema falamma raainahu, walipomuona akbarnahu, walimtukuza. Waqata'na aydiyahunna, wakakata mikono yao. Waqulna hasha lillah, na wakasema tunamwapa Mwenyezi Mungu, ma hadha bashara, huyu sio kiumbe. In hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyotukuzwa, aliyokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaambiwa ukiandika aya hii kwa zaafarani na majiwardi na miski, ukatia kwenye maji ya mrehani kama hivi, ukatumia kuoga au kupaka au kudekia, yani utashuhudia mambo ya ajabu sana, mambo ambayo hujapata kuyashuhudia. Muhimu vitu hivi tuwe na imani navyo, tuwe na yakini navyo, vinasaidia sana. Kwa hiyo aya hii pia na yenyewe imeandikwa, tumeweka kwenye maji yetu haya. Sasa unapoandaliwa kitu chenye thamani ukashindwa kujua thamani yake, wewe unakuwa utofautiani na punda anayebebeshwa zigo la dhahabu. Yeye hajui thamani ya ile dhahabu. Yaani kuna watu wengine ni punda kweli kweli, maanake hajui thamani ya kile anachobebeshwa. Ndivyo tabia ya punda, anabebeshwa zigo la dhahabu, hajui kwamba kabeba kitu chenye thamani. Lao ungejua vile vilivyoingia kwenye maji ya mrehani, wallahi asingefanya ubakhili hata mmoja. Lakini kwenye maji yetu ya mrehani, wakati Nabiullahi Musa alayhi salam amealikwa na Firauni wakashindane, ye Firauni alikuwa anatamba kuwa anao wachawi wanaojua uchawi vizuri, lakini Musa yeye si mchawi. Musa yeye ana miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamekutana katika uwanja mmoja, wanamuuliza Musa, tuanze sisi au uanze wewe? Wale wachawi hao.
Musa anawaambia bal alqu, anzeni nyinyi. Wakatupa yale makamba na zile silaha zao za kichawi, pale pale zikageuka wakawa majoka. Allah anasema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa akaingiwa na hofu kwenye nafsi yake. Alipoingiwa na hofu kwenye nafsi yake, qulna la takhaf, Mwenyezi Mungu akamwambia usiogope, innaka antal a'la, hakika wewe upo juu. Kilichofanyika ni nini hapo? Kilichofanyika, Mwenyezi Mungu akamwambia wa alqi ma fi yaminika, tupa ulichoshika kwenye mkono wako wa kulia. Musa alikuwa ameshika fimbo, akaitupa ile fimbo, pale pale fimbo ikabadilika ikawa joka mkubwa kweli kweli, ikameza wale nyoka wa wale wachawi. Maelezo haya Mwenyezi Mungu ameyasajili ndani ya Qur'an, na sisi tumeandika haya maelezo. Unaambiwa ukiandika kwa zaafarani na maji wardi ukampa mgonjwa mwenye uchawi akanywa, uchawi unabatilika. Ukampa mwenye nuksi zinazosababishwa na uchawi, nuksi huondoka. Aya zote hizi tumezikusanya. Juhudi yote hii mimi ninaifanya kwa ajili yenu. Utaangalia vidole vyangu vina rangi nyekundu. Hii yote ni kwa ajili ya kukuandalieni nyinyi. Sasa musiwe kama punda. Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar, mfano wa wale ambao wamepewa Taurati, wamebebeshwa Taurati wakagoma kuibeba, ni kama vile mfano wa punda anayebeba mizigo. Haya ni maneno Mungu anazungumza kwenye Qur'an. Yaani Bani Israeli walipewa Taurati ikiwa na mafundisho mazuri, lakini hawakutaka kufuata mafundisho ya Taurati. Sasa Allah anapiga mfano, anasema hao ni kama vile punda. Na sisi mfano huu tunauchukua. Ukipewa kitu chenye thamani na wewe ukashindwa kujua thamani yake, basi utofautiani na punda, unatofautiana na punda. Lakini pia kwenye maji yetu ya mrehani zimeingia aya zote ambazo ni Fathul Umur. Hata leo ukiwa unajua lugha ya Kiarabu, ingia Google, andika ayatu Fathil Umur, aya zinazotumika kufungua mambo, watakuletea zile aya zote. Siku hizi mambo yamerahisishwa, huwezi kuhangaika kufunua msaafu, waisha kupangia watu. Hii dunia imerahisishwa. Andika Google ayatu Fathil Umur, aya zinazotumika kufungua mambo, utaona wanazileta zile aya zote. Mimi nimeziweka kwenye maji ya mrehani. Lakini pia kuna zile ayatu tashili lil arzaqi, aya zinazotumika kurahisisha riziki ipatikane kwa urahisi, ziko ndani ya Qur'ani. Ukiingia Google ukiziandika tu zinakuja pale, tumeziweka. Hivi nani anaweza akachukua taklifu ya kupoteza muda wake akakuandalieni mambo mazuri mfano wa haya? Sasa mnapoandaliwa mambo mazuri mfano wa haya, lazima nyinyi mjue thamani yake. Thamani ni kuchukua. Kwa hiyo niwape tu pongezi na hongera kwa wale waliochukua, na nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie wakafanikiwe. Tusemeni inshallah. Hata wewe ambaye hujachukua sema inshallah. Maana yake ukisiposema inshallah utakuwa una hasadi wewe. Na hasadi haikusaidii, kwa sababu kabla haijamwangamiza mwenzio inakuanzia wewe. Husuda sio kitu kizuri. Kwa maji haya ya mrehani unaweza ukatumia kuoga, unaweza ukatumia kupaka, unaweza ukatumia kudekia maji haya. Lakini unaona nimetoa green powder, ni dawa nzuri sana hii ya mvuto. Dawa ya aina yoyote unapoiongezea baraka ya Qur'ani ndivyo inavyozidi kufanya kazi. Dawa yoyote ile ya mvuto ukiongezea baraka ya Qur'ani inazidi kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo green powder kwa kuchanganya na maji ya mrehani ukaoga. Unaweza ukatumia kwa kuchanganya ukadeki. Kwa hiyo kadri unavotia baraka ya Qur'ani na ndivyo dawa inavyozidi kuwa na nguvu.
Mwenyezi Mungu anasema fa idha maritu fa huwa yashfini, ninapougua Mwenyezi Mungu ndiye anayeniponya. Maneno ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam, anazungumza anapougua yeye Allah ndiye anamponya. Kwa hiyo mwenye kuponya ni Allah. Sasa ikiwa Allah ndiye anayeponya, basi amejalia baraka ya ponyo katika Qur'an. Kwa hiyo ukichanganya green powder pamoja na maji ya mrehani inakwenda kufanya kazi vizuri. Lakini hii green powder unaweza usichanganye na maji ya mrehani ukatumia kuchoma kwenye biashara yako. Biashara unaweza ukatumia green powder kumvuta unayemtaka. Lakini pia tumekupa hayo mafuta ya ngamia. Koroga uji wako mwepesi kama una maradhi, mimina kifiniko kimoja kwenye huo uji, kunywa kwa ajili ya kuondosha maradhi. Lakini pia mafuta ya ngamia unaweza ukajipaka wakati wa kulala kama una ndoto mbaya au umefungwa kwenye ndoto unataka uote, unaweza kutumia kujipaka mafuta ya ngamia. Lakini pia unaweza ukatumia kuchua kwenye maeneo ambayo kuna maumivu. Kama nilivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, wamwangalie ngamia namna alivyoumbwa. Kuangalia kwenyewe ni kufanya utafiti, ngamia ana nini. Mafuta yake yana uwezo mpaka wa kutibu kansa, yana uwezo wa kuzibusti zile figo ambazo zimeanza kufeli, yana uwezo wa kutibu ini ambalo limeanza kushambuliwa na bakteria. Lakini mafuta ya ngamia unaweza ukayatumia kwa ajili ya kuondosha yale matatizo ya akina mama ambayo yamewakumba katika female reproduction system. Kadhalika unaweza ukayatumia vizuri kunywa kwa ajili ya kuboresha male reproduction system, ule mfumo wa uzazi kwa akina baba. Mafuta ya ngamia ni mudhadati lilhayawi, ni mfano wa antibiotiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Tunaamua kuyatoa kwa mtindo wa ofa kuwasaidia watu. Sio wote wanaweza kuja private, wengine hawawezi kuja private. Kwa hiyo niseme kwa wale ambao wamepata vitu vya leo wakatumie, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaondoshea mashakili walionayo. Tusemeni amin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.